Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa siku leo, nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo ametupa ya kuendelea kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu litufungulie njia. Neno la Mungu litupe uponyaji wa mwili na roho. Neno lake Mwenyezi Mungu litupe ushindi. Neno lake Mwenyezi Mungu litupe matumaini. Neno lake Mwenyezi Mungu litupe mwanzo mpya katika maisha yetu ya kila siku. Na pia litufungue macho tuweze kujua mambo ambayo yanafanyika katika jamii. Vitu vingi vinafanyika katika jamii, mambo mengi yanafanyika katika jamii. Letu ni kutumia ile neno la Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuishi katika hii jamii. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 5, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Baada ya hayo kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akaenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu, karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, kulikuwa na bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethzatha, ambalo lilikuwa na baraza 5 zenye matao. Humo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza. Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Naye alipomwona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, "Je, wataka kupona?" Naye akajibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine hunitangulia." Yesu akamwambia, "Inuka, chukua mkeka wako utembee." Mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Jambo hili lilifanyika siku ya Sabato. Kwa hiyo baadhi ya Wayahudi wakamwambia huyo mtu aliyeponywa, "Leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako." Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Tafakari yetu ya leo ni Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine hunitangulia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, napenda tutafakari sana kwenye hili jibu ambalo huyu mtu mgonjwa alimpea Yesu, kwamba Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine hunitangulia. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa kwenye bwawa la maji kulikuwa na wagonjwa, vipofu, waliopooza, watu wengi, ambapo maji yanapotibuliwa, anayeingia ndani wa kwanza anapona, magonjwa inamwachilia, anakuwa vizuri. Wewe sikia watu ambao wako hapo, wagonjwa, waliopooza, vipofu. Kipofu atajuaje maji inatibuliwa? Lazima kuna mtu ambaye ataona inatibuliwa, anamweka ndani, anapona, anaenda nyumbani.
Anamweka ndani, anafunguliwa, anaenda nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo ndivyo mambo yafanya nini inafanyika. Kumbe hawa watu walikuwa na watu wao wa kuwasukuma mbele, walikuwa na watu wao wa kuwasongesha mbele, ili maji yanapotibuliwa, wakati wa uponyaji, wakati mwafaka wa uponyaji, ndio wakati huyu mtu anaingizwa kwenye maji, anapona, anaenda nyumbani. Anapona, anarudi nyumbani. Anapona, anapata afya mzuri ya mwili na roho. Anapona, maisha yake inabadilika. Tumsifu Yesu Kristo. Maisha yake inafanya nini? Inabadilika. Anapona, anaanza mwanzo mpya. Yuko na mtu wa kumsukuma. Na kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine hunitangulia. Yaani inamaanisha hata akiweka bidii zake namna gani, mtu mwingine anamtangulia, kwa sababu huyu mtu hakuna vile anapata usaidizi mwingine kando na usaidizi wake mwenyewe. Kwa hivyo siwezi shindana. Wana Padre Pio mara nyingi tunakuwa hivyo, hatuwezi shindana. Tunaomba Mungu akatushindanie. Tunaomba Mungu akatupiganie. Tunaomba Mungu akatutetee. Tunaomba Mungu akawe ndio kila kitu kwetu. Tunaomba Mungu akatutetee na kutupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwenye somo letu la leo, naambiwa kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akaenda Yerusalemu. Yesu alikuwa anaenda naye pia jiunga na nini? Na sikukuu. Unaposikia sikukuu inamaanisha watu wanasherehekea. Watu wanasherehekea na wengine ni wagonjwa. Watu wanasherehekea na kufurahia maisha na wengine tunaumwa. Hizi ndio mambo zinafanyika. Huku nje watu hawataki kujua unapitia nini. Huku nje watu hawataki kujua unaumia namna gani. Watu sherehe zao zinaendelea, kadi za mwaliko zinaendelea, bia inaendelea kununuliwa, nguo zinaendelea kushonwa za sherehe. Watu hawataki kujua Watu hawataki kujua wewe unaumia namna gani. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe unaumia namna gani? Kwa hivyo maisha inaendelea. Sasa huko tu karibu na sherehe, ndio nimesema maisha ya watu inaendelea tu vizuri, watu wanaendelea kufurahia maisha, kujienjoy, lakini huku watu wengine wanaumia. Na hizo vitu zinakuanga tu karibu. Unaweza kuwa unaumia hapa kwa nyumba yako, lakini jirani yako anafurahia, ameweka sherehe, muziki, hata kichwa kinakuuma, kinakuuma, kinakugonga, lakini jirani yako ameweka muziki mkubwa, ako na sherehe kwake. Huwezi mkataza kwa sababu ako kwake. Ndio mambo inafanyika katika jumuiya zetu, katika jamii zetu. So huko Yerusalemu, karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, kulikuwa na bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethesda, ambalo lilikuwa na baraza tano zenye matao.
Humo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza. Watu wanasherehekea huku na hapa wagonjwa wamekaa. Lakini Kristo anatufundisha siku ya leo, anasema neno la Mungu linatufundisha nini? Basi hapa palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Kwenye hawa wagonjwa, sasa siku ya leo tunatazama kwa mgonjwa mmoja huyu ambaye alikuwa amekaa kwa miaka 38. Na naye pia alikuwa ameenda hapo ili maji yatakapotibuliwa aanguke ndani apone, aanguke ndani apate afya, aanguke ndani aanze maisha mpya, aanguke ndani akutane na Kristo, aanguke ndani njia zake zifanye nini? Zifunguke. Huyu mtu wa miaka 38. Tumsifu Yesu Kristo. Naye alipomwona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, Je, wataka kupona? Naye alipomwona, Kristo alipomwona na akajua. No, Kristo anajua hali zetu, anajua tumekaa hapo kwa muda mrefu na hatujapata usaidizi, hatujapata kusaidiwa. Watu wanasaidia tu watu wa kwao, watu wanasaidia marafiki zao, watu wanasaidia watu wa nchi zao, watu wa kabila zao, watu wanasaidia watu wao wa karibu. Watu husaidia watu wao wa karibu. Jamani, jiulizeni, miaka 38 kweli hii inakuonyesha jinsi watu hata hawana huruma. Mtu anakuja na mgonjwa wake wa wiki moja, yeye anamweka ndani. Wewe umekaa hapa miaka yako yote, hakuna wa kukusukuma ndani. Watu hawana huruma. Ndio maana tunasikia kazi zinagawanwa mahali, mtu hata kupea ataitia mtu wao. Mtu ametoka college jana atachukuliwa, wewe ulitoka kitambo, watakuacha. Umekaa hapo kwa sababu hauna mtu wa kusongesha makaratasi zako, wa kusongesha barua zako za shule uweze kupata hiyo kazi. Hauna mtu, utakaa hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona hata watu wengine, watu wanaweza apply document fulani, una apply passport, una apply sijui nini, una apply nini. Watu wengine unaambiwa ni miezi 3, miezi 4 ndio upate. Wengine una apply asubuhi, jioni umepata. Kwa nini? Wako na watu wa kuwasukumia hizo vitu. Mimi sina mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina mtu. Watu hawana huruma, hawatakuhurumia waseme kweli umekaa sana, wacha tukusukume tu upone uende, alafu tusukume wetu. Au wasukume wao, alafu wangoje itakapotibuliwa waseme huyu wa miaka 38 wacha tumweke aende nyumbani angalau akasonge mbele na maisha. Ni vigumu. Wana Padre Pio, watu ni wagumu kuguza kwa maisha ya mtu ambayo sio wa kwao, kumsaidia asonge mbele. Watu ni wagumu na ni wagumu sana. Hiyo sio roho mzuri.
Hiyo sio roho mzuri. Na ndio hao watu tunaishi nao katika jamii, ndio hao watu tunaishi nao katika familia zetu, jamii zetu, tunaishi nao watu ambao hawatajiguza kubadilisha maisha ya mtu mwingine, mtu ambaye sio wa damu yao, hawajiguzi kubadilisha maisha ya mtu mwingine, mtu ambaye sio wa damu yao, hawatajiguza, hawatajiguza. Tunataka kazi, tunataka uponyaji, tunataka kuendelea, tunataka nafasi ya uongozi, tunataka nini, lakini kwa sababu hao watu ambao nitakana watusaidie tufika hapo, kwa peke yetu hatujiwezi, hawakubali kutusaidia au hawako tayari kutusaidia, tunabaki nyuma tukiteseka, tunabaki nyuma tukiumia, tunabaki na ugonjwa zetu, tunabaki tunateseka, tunabaki tunaumia, tunabaki hatuna kazi. Unaweza kuwa uko na makaratasi zako za shule vizuri sana, hata kwenye kampuni kule unafanya kazi, kile kule unafanya kazi au mtoto wako nini alifanya vizuri sana kwenye masomo, lakini watu wanatoka nyuma wanaanza kuwa kiongozi wake. Kuna watu wanawasukuma mbele, kuna watu wanawasongesha mbele, lakini kwa sababu wako mimi na yule na sisi hatuna mtu, unabaki uko tu kwa hiyo nafasi ya moja tu ndio unazunguka tu nayo, ndio unazunguka tu nayo hiyo nafasi moja tu ndio unazunguka nayo, ndio unatembea nayo. Hali yetu sio mzuri. Watu wanatuangalia tu tukiteseka, hata wanakaa wanapanga vile watapangana kwenye hizo nafasi, vile watasukumana wasonge mbele, waweke watu wa kwao, waweke marafiki zao. Lakini siku ya leo mi nimefurahia vile Kristo ametuuliza, je, wataka kupona? Wewe jibu tu, mi nataka kupona. Kristo hataki kujua ni mbinu gani, usitake kujua ni mbinu gani atatumia. Wewe jibu tu, unataka kupona? Unataka hii hali yako ibadilike? Unataka Kristo akuondoe katika hii hali yako? Mwambie tu ndiyo, niondoe. Hii hali yangu sio mzuri, sio mzuri. Hii hali yangu sio mzuri. Maisha yangu haiko vizuri. Ninafurahi ile jibu huyu mtu amemjibu. Unataka kupona? Amesema, naye akajibu, Bwana, mimi sina mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, je, unajua huna mtu wa kusimama na wewe? Je, hata kwenye familia yako unajua hauna mtu wa kusimama na wewe? Mahali pako pa kazi unajua, je, hauna mtu wa kusimama na wewe? Mahali pako pa huduma, je, hauna mtu wa kusimama? Je, unajua huna mtu wa kusimama na wewe? Mimi sina mtu. Ungekuwa na mtu, haungekuwa na hii hali yako. Hatuna mtu. Kwa hivyo Kristo anabisha kwenye mlango wetu siku ya leo. Mwambie sina mtu, sina mtu wa kutegemea. Ni wewe tu nategemea. Ni wewe tu utabadilisha hali yangu. Sina mtu. Sina mtu. Ulimwengu umenigeuka, watu wamekuacha, marafiki zako wamekuacha, watu ambao mlifanya nao kazi wamekuacha, watu ambao mmezaliwa nao kind of wamekuacha kabisa. Uko peke yako kwa sababu wao wanatetea watu wao wa kwao, wanatetea watu fulani na wewe unaachwa. Wanasongesha watu fulani na wewe hawakusongesha, wanakuangalia tu, wanakuangalia tu.
Hata wakichukua document zako, wakichukua makaratasi yako, hawaifanyii kazi, wanaiangalia tu hapo kwa ofisi, ah, iko tu hapa ni ya fulani. Na unashangaa mtu anatoka tu hivi nyuma, chap, anakupita. Unashangaa mtu anatoka hivi nyuma, anafanya nini? Anakupita. Anakupita, anaenda. Anakupita, anapona. Anakupita, anakuwa kiongozi wako. Anakupita, anafanyiwa vitu vingi. Mimi sina mtu. Wana Padre Pio. Kwa vile sisi hatuna mtu wa kutusongesha katika maji yanapotibuliwa, tumtegemea nani? Tegemea Kristo. Tegemea Kristo. Tegemea nani? Kristo. Ukimtegemea Kristo, ukiweka imani yako kwa Kristo, ukiweka matumaini yako kwa Kristo, mwenyewe atajua, kwa sababu anajua mahitaji yako. Ukimtegemea Kristo atakuweka vizuri, kwa sababu anajua hauna mtu, anajua, lakini wewe mwambie tu, anajua. Wakati opportunities, wakati fursa zinajitokeza, watu wanaekanga watu wao. Maji yanapotibuliwa, maji kutibuliwa ni fursa. Wakati fursa zinapatikana za kazi, za nini, watu wanaekanga watu wao. Watu wanasongeshanga watu wao. Hata hautajua yametibuliwa. Hautajua. Wakati fursa zinapatikana, watu washasoma, wanajua fursa fulani itapatikana hapo, tutaweka huyu wetu, alafu na huyu tumweke hapa na huyu tumweke hapa. Wewe unabaki tu kwa hiyo nafasi yako. Jamani, hamtufanyi vizuri. Mimi nasema hamtuheshimu. Hata sisi ni wanadamu, hata sisi tuko na haki. Kama ni nafasi zimepatikana, tunaomba hata na sisi tupewe. Kama kuna kitu fulani imepatikana, tunaomba hata na sisi tupate. Ila hivi ndio jamii iko, hivi ndio inafanyika katika jamii, hivi ndio inafanyika katika mtaa. Watu hufanya hivyo. Fursa, maji yanapotibuliwa. Na kuambia wakati maji yanatibuliwa, watu wanaweza kukuua. Waking'ang'ana kuweka watu wao, watakumaliza, watakuharibia jina, watasema vile wewe ni mtu mbaya, watasema vile wewe hauna akili mzuri, wataongea mambo yote, muradi tu maji vile yametibuliwa, usije ukapata hiyo nafasi. Hiyo ndio inakuanga kazi yao.
Maji yanapotibuliwa, mradi tu usije ukapata hiyo nafasi. Hawataki uipate hiyo nini? Nafasi. Hawataki. Hawataki. Na kila sisi tunapojaribu wenyewe, tunapata mtu mwingine afanye nini? Ametutangulia. Tunakataa hilo katika jina takatifu la Kristo. Tunakataa kabisa. Yaani bidii zetu zinakuwa always za number 2, number 2, number 2, washachukua mtu mwingine. Kwa sababu maji ilikuwa inaponya mtu mmoja kwa wakati mmoja. Unaenda interview unakuwa number 2. Unafanya nini unakuwa number 2. Na wanataka mtu mmoja. Wanajua vile wanafanya mambo yao. Tunavunja hiyo spirit katika jina takatifu la Kristo. Nafasi itakuwa yetu. Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee. Naomba tukakutana na Kristo pale kwenye bwawa. Kwenye bwawa kule ambako umeenda kukaa ukingoja siku ile maji itatibuliwa uingie ndani. Hapo ndio Kristo anakuja. Kumbe palikuwa mahali papo umewekwa tu kaa hapo siku ile watu wakikupita. Kumbe ni mahali pa kukutana na Mwenyezi Mungu. Ni mahali pa kukutana na Kristo. Ni mahali pa kukutana na uponyaji wako. Kwa hivyo Kristo akamwambia, si unaona ameongea na Kristo. Kristo akamwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee. Naomba ukainuke ukatembee, mambo yako ikasonge mbele. Na kwa sababu tumekutana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumekutana na Kristo, hatutafuata ile ratiba ya kawaida ya kuanguka kwenye maji. Naomba Kristo akuje na plani yake ambayo itatuweka sawa, ambayo itatufikisha kwenye nitakana tufike bila kufuata ratiba ambayo wanadamu walikuwa wanafuata ya kuanguka kwenye maji. Alimwambia tu inuka, chukua mkeka wako, fanya nini? Tembee. Naomba tukatembee katika maisha yetu, tukatembee katika afya zetu, tukatembee katika maisha yetu ya kiuchumi, tukatembee katika maisha yetu ya ndoa, sijui msonge mbele. Hapa mahali penye tuko, Kristo anatuondoa hapo. Hapa mahali ambapo tuko, Kristo anatuondoa hapo. Hataki tukae hapo. Ni wanadamu ambao walikuwa wametufungia hapo kupitia kwa kuchukua nafasi zetu. Lakini saizi unarudishiwa. Unarudishiwa ili mambo yako ikuwe vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Unarudishiwa mambo yako ikuwe vizuri. Inuka, chukua mkeka wako, utembee. Nenda nyumbani, umekaa hapa. Kumbuka mtu ambaye amekaa katika hapo kwa miaka 38 inamaanisha namna gani? Hata nyumbani watu wamemsahau, hata kwake nyasi imemea mpaka kwa nyumba, hata hakuna amebaki nyuma kimaendeleo, ako nyuma kila kitu. Imagine mtu kama huyo. Maisha imesimama, maisha haisongi. Tunaomba maisha ikasonge mbele. Tunaomba maisha yetu isonge mbele na isonge mbele kabisa. Na Kristo anapotamka uponyaji, anapotamka utembee juu yako, unapona tu. Mtu huyo, mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake, akatembea. Pona mara hiyo hiyo, songa mbele. Jambo hili lilifanyika siku ya Sabato. Kwa hiyo baadhi ya Wayahudi wakamwambia huyo mtu aliyeponywa, leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua, sio watu wengi wanafurahia uponyaji wetu. Sio watu wengi wanafurahia tunapochukua nafasi fulani. Sio watu wengi wanafurahia wanapoona maisha yetu imebadilika. Kuna watu wengi wanaumia sana wanapoona maisha yetu imebadilika. Kuna watu wengi hawapati amani wanapoona tumeponywa, tumebarikiwa, tumepata kazi. Wanaanza kutafutamo kesi. Jiulize tu kweli, mtu akae pale kwa miaka 38 na ukutane huyo mtu unamjua ndio huyo amepona, kwa sababu walikuwa wanamjua walipokuwa wanampita wakipeleka watu wao. Upate huyu mtu sasa ameshika nafasi kubwa, amepona, yuko vizuri, mbona usifurahie? Uanze kumuuliza, hey, mbona umebeba mkeka? Yaani hao walihitaji mtu awapige kofi. Na ndio hao watu tuko nao katika jamii. Wanataka sisi tubaki pale, wao watembee. Wanataka sisi tubaki katika maisha magumu, wao waenjoy maisha. Wanataka sisi tukae kwenye hali ambayo sio mzuri, na wao wakifurahia maisha huku nje. Tunawatangazia hatutakubali, kwa sababu tunaenda kuinteract na Kristo, tunaenda kukutana na Kristo mwenyewe, na anaenda kutuondoa hapa mahali. Tumsifu Yesu Kristo. Hati leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako. Kwenda huko, sisi tumeponywa. Kristo amebadilisha maisha yetu. Kristo ameturegeshea afya. Ametupa uponyaji wa mwili na roho. Njia zetu zimefunguka. Miujiza imetendeka. Watu watuache. Watu watuache, tuendelee mbele. Ndio utasikia sasa, hey, ilikuwaje mambo yake ikaenda vizuri? Mkubwa anakujua. Wanaanza kuuliza vitu za ujinga ujinga. Walipokuwa wanapitishana watu wao wakikuacha, walikuwa wanafikiria Mungu hayuko. Tunawaambia Mungu yuko. Hata kama sina mtu, Mungu yuko. Mwana Padre Pio, jua tu hivyo. Ile neno likupee nguvu. Hata kama huna mtu, Mungu yuko. Ndio maana kwa mfano, ulipopata msiba, watu wakakuacha, lakini mazishi ilienda vizuri. Huna mtu, lakini Mungu yuko. Ulipokuwa mgonjwa, watu walikuacha, lakini Mungu yuko. Sina mtu. Ulipokuwa kwenye hali ngumu, watu walikuacha, hata wale ambao wangekusaidia walikuacha. Sina mtu, lakini Mungu yuko. Hatuna mtu, lakini Mungu yuko. Kama Mungu yuko, na Mungu ndio muweza yote, na Mungu hajatuacha, tusihangaike. Lakini pia ujue kwamba sio watu wengi watafurahia watakapokuona umepona. Watakutafuta, watakuongeleshea vitu, watakudanganyia vitu, watasema nini na nini, ili tu kwa sababu haji yao walitaka ubaki pale kwenye bwawa. Lakini sisi hatubaki hapo, tunasonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatuponya. Kwa njia ya kipekee, Mungu, tuko kwa hali ngumu. Fursa zinapatikana, lakini tunaachwa nje kwa sababu hatuna mtu wa kututetea. Hatuna mtu wa kututetea kwa wakubwa, mahali pa fursa, hatuna mtu. Ndio maana hali yetu ni mbaya. Ndio maana hali yetu ni ngumu. Hatuna mtu. Hatuna mtu. Hatuna mtu na tumeachwa nje katika kila hali ya maisha. Fursa zote zinapotokea zinapeanwa kwa watu kulingana na makabila zao, kulingana na nchi zao, kulingana na urafiki wao. Sisi hatuna mtu. Mungu, ni wakati wetu. Vile tunakutana na wewe siku ya leo, ni wakati wetu. Tunaomba ukatuinue. Tunaomba ukaturegeshe nafasi zetu. Naomba afya zetu zirudi. Naomba Mungu, tamka neno juu ya maisha yetu. Maisha yetu haiko vizuri. Tumegandamizwa kwa muda mrefu. Tumekaa kwa nyumba na na academic documents na karatasi zetu za shule na tuwezi pata kazi, sio tu kazi haziko, ni kwa sababu watu wanaweka watu wao hata kama hawastahili. Na sisi ambao tunastahili, na sisi ambao tumehitimu, tunabaki nyuma. Tutetee Mungu, tutetee na tutetee kabisa katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Damu ya miujiza ya Mwenyezi Mungu naomba ikafanya kazi. Mungu, tuko chini sana, tuko nyuma. Hii miaka ni nyingi kama hakuna chochote kinafanyika katika maisha yetu. Hatupigi hatua kwa sababu hatuna mtu, hatupigi hatua. Mungu, naomba utukutanishe na watu wazuri, tutumie watu wazuri ambao watafanya maisha yetu ipige hatua, sio watu ambao watakuwa wanatuangalia wanatuacha tu tuko hapa nyuma, tuko tu hapo na wanasonga mbele. Hapana, Mungu, tutumie watu ambao watabadilisha maisha yetu, tutumie watu ambao wataguza maisha yetu, tutumie watu ambao watafanya tuinuke katika maisha. Tenda Mungu, tenda Kristo, tenda Mungu, tenda Kristo, tenda kabisa katika maisha yetu. Hatufurahii hali yetu, hali yetu sio mzuri, tunaumia, tunaumia, tunaumia. Mungu, kutana na sisi, tunaumia moyo na mwili. Unapoona wenzako wanaenda na wewe unabaki nyuma kwa sababu tu hauna mtu. Mungu, tutetee na tupiganie katika maisha. Mungu anaposema tutembee, najua kuna watu watutuonea wivu kwamba tumepiga hatua. Mungu, usikubali mawivu zao zituingie. Sisi tunataka tusonge mbele, tukutumikie na tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea pia kutuombea. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi katika maisha yenu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli tunaambia Mungu siku ya leo, sina mtu, ni wewe tunategemea. Hatutegemei mtu mwingine, tunategemea Mungu na anabadilisha hali zetu. Ni Fadhaga. Asanteni sana, tuzidi kuombeana na wapenda nyote.